Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambao wanadai kwamba Israel haiendeshi vita dhidi ya Hamas, lakini inaendesha vita vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na bila sababu za msingi. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu maeneo yanayokaliwa kimabavu na ya Palestina, Francesca Albanese, amedai kuwa Israel inatekeleza kampeni ya mauaji ya kimbari katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini haipambani dhidi ya Hamas. Albanese anasema kwamba moja kati ya jambo ambalo wanalifanya wa Israel ni kuwaua Wapalestina katika eneo la ukanda wa Gaza bila sababu za msingi. Watu hao ni raia wasiokuwa na hatia, ikiwa ni pamoja na watoto pamoja na wanawake, lakini si mapambano dhidi ya Hamas. Hamas wana kambi zao, lakini tunaona Israel ikifanya mauaji dhidi ya watu wasiokuwa na hatia katika eneo hili la ukanda wa Gaza, mtaalamu huyo Umoja wa Mataifa amesema. Hata hivyo, ameelezea kuhusu maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Wapalestina, huku akiitaka jumuiya ya kimataifa kuiwekea Israel vikwazo vya silaha na kusitisha ushirikiano wa kibiashara na kifedha, akidai kuwa Israel inatekeleza kampeni ya mauaji ya kimbari katika eneo la ukanda wa Gaza. Akizungumza mbele ya Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Albanese amesema hali katika maeneo ya Wapalestina ni ya kutisha na kuitaja Israel kuwa inahusika moja kwa moja katika mauaji ya kimbari ya kikatili zaidi katika historia ya hivi karibuni. Hatujawahi kushuhudia mauaji kama haya katika siku za hivi karibuni, lakini Israel inafanya mauaji mazito hatujawahi kuona. Kuna watu na mashirika ambayo yanafaidika na ghasia, mauaji na uharibifu huko Gaza na katika maeneo mengine ya ardhi za Wapalestina yanayokaliwa kwa mabavu, anasema Albanese. Wajumbe wa Israel hawakuhudhuria kikao hicho kufuatia sera yao mpya ya kutoshiriki vikao vya baraza hilo, wakidai lina upendeleo na pia lina chuki dhidi ya Wayahudi. Hayo yanajiri wakati vifo vinazidi kuendelea kuripotiwa huko Gaza, huku mazungumzo ya kusaka mpango wa kusitisha mapigano yakiendelea. Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza siku ya Jumatatu kwamba kutakuwa na usitishaji wa vita wa siku 60 kati ya Israel pamoja na Hamas, lakini Hamas inaendelea na kujadili namna ambavyo usitishaji vita huo utakavyokuwa, huku baadhi ya mataifa kama vile Misri yakiendelea kushawishi Hamas kukubaliana na mpango huo. Kundi la wapiganaji wa Hamas limesema linaendelea na mashauriano na makundi mengine ya Kipalestina kuhusiana na mapendekezo mapya ya wapatanishi yanayodhaminiwa kupata makubaliano ya kusitisha vita katika eneo la ukanda wa Gaza. Taarifa ya kundi hilo iliyorushwa na kituo cha televisheni cha Al Jazeera imesema Hamas watawasilisha uamuzi wake siku ya mwisho huko Qatar na Misri kabla ya kutangaza rasmi msimamo wake hadharani. Mapendekezo hayo yamo kwenye mpango wa usitishaji mapigano wa siku 60 uliowasilishwa na Marekani, mshirika na mfadhili mkuu wa Israel. Rais Donald Trump alitangaza Israel iko tayari na imeshakubali na masharti yaliyomo kwenye mpango huo wa usitishaji wa mapigano. Hata hivyo, hali kama hiyo iliwahi kujitokeza wakati wa utawala uliopita wa Marekani, ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikataa kuingia kwenye usitishaji mapigano uliotangazwa na rais wa wakati huo Joe Biden. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.